Nitawapeni mfano. Sasa hivi napenda kutaja hili jambo kwa sababu limeenea sana ulimwenguni. Hili jambo la uchafu wa ukhanithi ambao walazimisha kufar watu wote wawe nalo. Kisha utawasikia wasema kuwa anzaliwa yuko hivyo, yani nafsi yake yamili katika ule uchafu. Sio tafahamiana? Kwani kwa mfano ni kweli, tuchukulie ni kweli kuwa mtu asema yeye amili katika ule uchafu kutoka azaliwe yeye, eti anzaliwa nafsi yake yampeleka kwenye ule uchafu. Sio mfahamu? Kwani hakatazwi basi? Si ataambiwa huu ni uchafu usifanye. Ule ni uchafu kama vile kuua ni uchafu. Hebu nikule kwa mfano, mtu amezaliwa nafsi yake ampeleka kuua watu, kisha aunde chama cha kuua. Lazima watu wakubali chama cha kuua, kwa sababu sisi tunzaliwa nafsi zetu zinataka kuua tu. Kwa wao waua, uwa yule, uwa yule, atakubaliwa? Kuna mtu mwenye akili atakubali mtu anasema kuwa anzaliwa yeye fikra yake ni kuua? Mbona wakubali ukhanithi? Umeona? Hili ni janga la watu wachafu, walazimisha hili jambo kuwa lazima liingie katika mujtamaa wa kila mahali. Na wallahi walengo wa kwanza ni Waislamu. Nyinyi ndio mnaolengwa. Walengo wa kwanza ni vijana wa Kiislamu, si mtu yote mwingine. Na wengi na wengi na wengi wakateleza. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni tabia, hii ni tafahush, ni kuwa mtu ajilazimisha tabia chafu kama ile. Sababu kuna watu wajilazimisha. Hakuna mtu bwana, wewe unzaliwa mwanamume mwanamume. Na ndio maana hata ukifa baada ya miaka 100 watu wakija kutoa mifupa pale hawatatoa mifupa waseme huyu mwanamke na mwanamume. Mifupa ya mwanamume yajulikana, mifupa ya mwanamke yajulikana. Sasa kuna wengine ati wao wakati na kati wajiita sijui transgender au wabadilika, alikuwa mwanamume atakawe mwanamke, ama alikuwa mwanamke ataka kuwa mwanamume. Mimi sijui ufanya nini wao, lakini wasema kuna amalia wafanya, upasuaji fulani wafanya, kisha iwageuka mke yule mume. Urongo mtupu, mume mume tu. Ndio nasema baada ya miaka 100 akija kitolewa mifupa, miaka 100 mingi 10 tu, ikitolewa ile mifupa kaburini, anzikwa mahali, ni mume ama ni mke, hakuna katikati bwana. Hakuna awanu baina dhalika, wewe ni mume ama ni mke. Sasa angalia walipoingiza kuwa hawa wana uhuru wa kufanya hivyo. Unaona? Na la kushangaza, nchi inaotawala ulimwenguni katika kulisimamia hili jambo rasmi kama serikali ni Iran. Ni nchi ya Iran ya Mashia hii. Ulimwengu mzima hakuna nchi imetawala namba moja katika kuwageuza waume wake. Namba moja Iran. Mwanamke hawezi kugeuka mume, atageuka vipi sasa? Bandiko vipi? Udongo ama nini? Haiwezekani. Sasa yule mwingine na sijui enda kukatwa katwa huko, sijui enda kufanya nini, muhimu wafanya uchafu wao wanaofanya. Kisha wasingizia kwa basi wakaleta mchezo. Juzi juzi kulikuwa na ule mchezo wa ulimwengu tena Olympic. Sasa hawa wakawa wajadiliwa waingie wapi, upande wa wanaume ama upande wa wanawake. Umeelewa? Si mliyataka wenyewe mkaingilia kazi ambayo haiwahusu. Basi wale wakasema sisi ni wanawake, tena wakasirika wakiitwa wanaume hao. Aweza kupiga makonde huyo, si mwanamume tu yeye. Alhasil wakaingizwa kwa wanawake. Sasa kwenye ndondi sasa, boxing ile. Wache ile boxing ya kina mama, jamaa wapigwe mangumi, pigwa makonde kisawa sawa. Mdume huyu mrongo tu, mume, wallahi alazim mimi siwaambii mambo natunga. Ikawa sasa zungumza sasa, jamaa ishakuwa balaa, maana hawa warongo si wanawake. Wewe mwanamke nenda kafanye mazoezi utakavyo, utamweza mwanamume? Mwanamume amejengwa tofauti, Allah amemuumba tofauti mwanamume na mwanamke tofauti.
Konde moja la mwanamume utalisikia wewe kama huyu mwanamume, huyu mwanamume, huyu si mwanamke huyu. Basi wakashinda bwana vitengo vyote. Kila mchezo ambao ni wanawake walioingia wao washinda wao. Wanawake sasa washtaki sasa. Oh, mtuletea waume. Ah, wenyewe hata kuitwa waume bwana. Wakasirika wakiitwa waume. Tuwaweke wapi? Mtakuja pale pale kurudi kusema kuwa ni imma wewe umeumbwa ni mume au ni mke. Ikiwa umeumbwa mume wewe ni mume, ikiwa umeumbwa mke ni mke. Hii ni katika tafahush, kulazimisha ule uchafu, wala hukuumbwa nao. Hakuna anayeumbwa mchafu ati azaliwe huyu aelekea katika uke na yeye ni mwanamume. Si hivyo. Kuna sababu pale katikati yatokea, na wengi wao ni kwa sababu ya kuupenda uchafu, tafahush. Sallallahu alaihi. Na vijana chungeni sana, chungeni sana, kwa sababu wallahi kufar, ukitaka kujua kama hili jambo walifanyia kampeni usiku na mchana, angalieni maraisi, watu ambao waheshimiwa katika nchi zao. Rais wa nchi ahojiwa na mwanahabari ambaye si chochote, pengine wewe hata humjui wewe jina lake, eti amwambia yule rais, wewe twasikia wapinga mambo ya ukhanithi, wewe semaje kuhusu sasa ushakuwa rais, wasemaje? Ah, wewe nani wewe? Lakini nashukuru bwana marais wa Afrika wetu, kila naambiwa angalia, nyinyi msotuuliza watu wanaandaa kule wafa Afrika, mkaangalia namna gani utasaidiana ili kuwapelekea chakula, watakupeleka ukhanithi. Wanakuambia Waafrika wataka ukhanithi. Mwafrika gani anayetaka ukhanithi huko? Nani anakuambia? Mwanzo nani afikiria uchafu kama huo? Ujinga kama huo nani afikiria? Toketi chini wewe ukafikiria mwanamume mwenzako, wewe fikiria vipi wewe? Akili yako nzima ana udhu kama wewe, wewe utaanza wapi wewe? Si mambo mengine ya ajabu hii. Wallahi alazim ajaib. Mimi nimemuona rais wa Uganda eti ulize ile swali, akaangalia yule bwana akamwambia upuzi kabisa, uliza nini sasa? Nani atakubali vitu kama hivyo? Hakuna kitu kama hicho kwetu. Rais wa Kenya pia ulizwe hivyo hivyo. Ambia kinyume na kanuni, tena tuheshimiane bwana, kanuni zetu ziheshimiwe kama vile nyinyi mheshimiwa zenu. Kama nyinyi mkubali kwenu mkubali. Yule rais wa Chechnya khurafi yule, na ukhurafi wake alipoulizwa asema huko hakuna aliyewachwa. Angalia vile kampeni hapa, hakuna aliyewachwa, yatafahashun fuhsh. Ambiwa wewe tusikia bwana kule kwenu kule Chechnya wakipatikana mahanithi wauawa, na kweli wauawa kule, hawawachwi. Wakijulikana fulani yule aleta mambo yake kijinga kijinga, ayotumia watu tu wammaliza, sababu nchi ya Kiislamu. Yule bwana amwambia sikiliza, kule kwetu hawako watu wa aina hiyo, na kama wako wachukueni nyinyi, si nyinyi mwapenda sana, wachukueni. Na si ndivyo wanavyofanya sasa hivi kufar waangalia nchi za Kiislamu. Kukiwa kuna kijana ataka kukimbia kwa sababu ya ukhanithi kwa mfano, wamchukua kisha atawekwa kwenye vyombo vya habari, itangazwe kijana Msaudi ankimbia nchi yao, sasa nkubali kuwa khanithi, wafurahi nani, raha kwao kabisa. Yani yule ndio kama advertisement kwao. Hawaangalii watu werevu wenye kutaka kusomea labda pengine sayansi, wao wataka makhanithi khanithi. Kuna yule mtoto wa kike mmoja eti ana waume wawili, mume mmoja kafiri, mume mmoja Muislamu. Sasa the youth ndio mtuonyesha sisi, kuna mume hapo kweli? Yani wanalazima ule uchafu kuulazimisha kwa wanadamu. Na wewe ukilala, wallahi kuna watu mimi nashangaa Waislamu, yani wewe hukai chini ukafikiria kuwa kuna kufaru wa kupangia wewe. Na ndio maana wakati mwingine kama waalimu, ukimwona mtoto yuacheza huwa ya kutia hasira sana. Maadui wa kupangia wewe. Wewe usoketi ukasoma dini yako ili uwafundishe watu, wewe wafanya mchezo. Na pengine mzazi wako amekupa kila unachokihitajia ili ukae chini usome, kisha ufanye mchezo wewe. Adui yako halali, wewe walala.
Watu wafungue macho, haulai yuhibbuna alfuhsh, ule uchafu wa upenda na waulazimisha kwa watu kwa kila mbinu, kila mbinu. Leo mpaka inkuwa nasikia wachezaji mipira pia walazimishwa kuvaa mkononi vile vibandi vya rangi ya kuonyesha kuwa yeye anaukubali ukhanithi. Jamaa na anayekataa hivyo vita atakavyopigwa atajuta. Ulimwengu upelekwa na makhanithi nini? Yaani kuna makhanithi fulani wanketi mahali fulani ndio wanaopeleka peleka mambo nini? Hawashindwa kuelewa. Yaani kila mahali kumelazimishwa mambo kama haya machafu. Wallahi hatari sana, hatari wallahi. Kuna haja kubwa sana ya wazazi kuwafundisha watoto wa kiume kuwa waume na watoto wa kike kuwa wake. Kweli kabisa. Ukizubaa mzazi, na haya mambo yazungumze wazi ha? Kuna wengine wajua mwanangu enda hivi, mwajua mwanangu enda hivi, wale hawajaona mwanangu wala mwanangu, wao zungumza moja kwa moja. Mwambie mwanangu kuna mambo ya kikhanithi, chunga wazi wazi. Ukimwona mtu akufuatafuata na maneno maneno ya kijinga, njoo niambie, usikubali. Haraka haraka kimbia useme. Na ukishasikia kuna kijana fulani mambo kama makofi kama ili matatu hivi mpaka rudi sawa sawa, hajua ishajulikana. Komesha kabisa mambo. Sio ukienda kulia unaenda kushoto, watoto watapotea. Watu waovu wamekaa chini, kazi yao kuwapangia namna gani watapoteza vijana, na wengine maskini hawajui. Chunga sana.